Na hasa kwa sababu TAKUKURU mmekuwa ni chombo ambacho hakiguswi, na hata akipatikana mbaya miongoni mwenu wala hapelekwi mahakamani na kufungwa. Mnatafuta njia, amerudisha, amerecover. Arecover, si angerecover akiwa ndani amefungwa? Kwa nini wengine hawarecover? Sasa mimi nawaeleza kama kiongozi wenu, you should change. And the change should be total change. Mkianzia na kosti za ujenzi. Na kosti hizi nimezisikia zamani kabla hata wewe hujawa mkurugenzi. Mmeokoa fedha nyingi. Ningetamani niwape pesa za kujenga hizo kuta, lakini si kwa kosti hiyo. Nendeni mkakae tena. Lakini inawezekana watu wako wanaokufanizia variation, wewe umechukua roho, wanaweza wasikupe variation ambazo ni za kweli. Tatu, ukipiga hesabu matofali yaliyoenda hapo, unayajua, unapima urefu wa nyumba, unachukua tofali moja la inchi 6, huwa ni inchi 18 kwa 9, unagawa kwa mita utakazozipata pale. Unaangalia na urefu, utajua matofali mangapi yameenda kwenye upande huu, unatoa upana wa madirisha. Na mlango, utajua matofali mangapi yalienda hapa. Unaangalia na vyumba, unaangalia hata kwenye kenji zile mbao zilivyotumika, ulitumia za inchi ngapi, zilikuwa za 2 kwa 6 au 2 kwa 3? Je, zilipakwa dawa au nini? Unahesabu tu, ni simple mathematics. Kwa hiyo mnayemsaidia Brigadier General, hebu kaeni basi vizuri, nisije mimi nikajenga nyumba hapa ya milioni 60 ikawa kubwa kuliko hii. Huyu ataondoka na ninyi mliomsaidia mtaondoka. Huu ndio ukweli. Na hata wafanyakazi wanafahamu, sio kwamba hawafahamu, wanafahamu yanayofanyika, mengine ya TAKUKURU sio mazuri sana, lakini na